Mtoro TV.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba +25571552496 ama +255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, leo tena tumekutana, lengo na makusudio kujuzana mawili matatu ambayo ndani yake yana faida. Kwa wengine ni wajuzi na ni watambuzi wa haya mambo, na pia kwa wengine ni wameghafilika, bi maana wamesahau. Kwa hiyo tunatumia kuzinduana. Leo napenda nikuelezee faida miongoni mwa faida za Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni aya iliyoko katika Surati Fatiha, ambapo katika vipindi vilivyotangulia tulizungumzia mawili matatu kuhusu Surati Fatiha. Hasa kwa leo napenda tuzungumzie hii aya ya kwanza ya Surati Fatiha ambayo ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii aya hii ina faida nyingi nyingi mno, yani ni nyingi kweli kweli, kwa sababu idadi yake ni 786, na ukiwa na matatizo mengi soma hii aya kwa idadi hiyo 786 kwa muda wa wiki moja, na kuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matatizo hayo yatatatuka, wala usio na shaka. Fanya hivyo utakuja kustaajabu. Na pia hii bismillahi kuna utaratibu wake kuisoma. Kwa mfano, kwa wewe labda unamdai mtu au umepoteza kitu kuna kitafuta. Sasa kwa wewe unamdai mtu, wakati unaenda kumdai mtu soma bismillahi tawakkaltu ala Allah bila idadi, yani mara nyingi. Basi nenda kwa hiyo unayemdai, alikuwa unasoma bismillahi tawakkaltu ala Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyo unayemdai atakupa hicho unachomdai. Na kwa wewe uliopoteza kitu, basi kithirisha kusoma wakati unakitafuta, kithirisha kusoma bismillahi tawakkaltu ala Allah. Ni maneno mafupi na mepesi, lakini ndani yake yana uzito mkubwa sana kiutendaji, kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na unayekuwa unayemuomba hapo ni Mwenyezi Mungu. Yani sio kwamba unamuomba asiyekuwa yeye, hapana. Hapo unakuwa unamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa nakushauri na kukusisitiza sana, wewe ambao unamdai mtu amekusumbua muda mrefu sana, basi fanya utaratibu huu, soma bismillahi tawakkaltu ala Allah kwa idadi nyingi, yani pasina kiwango maalum, yani mara nyingi soma, halafu mfuate huyo mtu unayemdai, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakupa, wala usio na shaka, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinatutatiza ni shaka. Yani kwa mfano umepewa uradi au dua au aya uitumie kwa jambo fulani, alafu ndani yake unatia shaka, inawezekana kweli hili jambo? Usitie shaka. Shaka ndio inasababisha matatizo mengi. Umeona? Wewe cha msingi ingia katika utendaji, umwombe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ukishatia shaka, hata Mwenyezi Mungu hakutilii taufiki, anakuacha na shaka yako. Umeona? Na wewe ambao umepoteza kitu au unapoteza vitu mara kwa mara, sababu nyingine mashetani ndio wanakuwa wanawapotezea watu vitu. Kwa tafuta kwa kutumia njia hii, bismillahi tawakkaltu ala Allah, bismillahi tawakkaltu ala Allah, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kitu ulichokipoteza, utapata vitu ulivyokuwa Unavipoteza bila shaka ya aina yoyote, kwa sababu wewe sio wa kwanza, ni wengi ambao tumewafahamisha na ni wengi ambao wamefanya na majibu wameyaona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wamekuwa ni wenye kufanikisha mambo yao walikuwa wakitatizika nayo. Kwa na wewe hayo yalikuwa yakikutatiza na kushauri ufanye hivyo, utastaajabu, kwa maana ya kustaajabu. Umeona? Kwa ufanya hivyo. Kwa kufikia hapa, napenda nikuageni. Lengo na makusudio, tutakutana katika vipindi vijavyo, na kipindi kijacho tutazungumzia pia hii Bismillahir Rahmanir Rahim, faida zake, inatatua vipi matatizo. Kwa na kushauri usibanduke katika channel yako pendwa Mtoro Online TV. Tutakuwa ni wenye kuonana katika kipindi kijacho. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 646 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.